Ni dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi. Kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe?
Hivi wewe una akili kweli? Hivi unawezaje kwenda msibani kwa mtu ambaye ulimsababishia madhara wewe mwenyewe? Hiyo nguvu unaitolea wapi? Nyasa, nilikuamini sana ila naanza kukushusha vyeo. Hivi unawezaje, na msiba unajua ni wa Kikristo, unawezaje kwenda kumuaga mtu ambao umemuua mwenyewe kwa mikono yako? Wewe ujasiri unatolea wapi?
Hivi unajielewa wewe kweli wewe? Nakuuliza unajielewa wewe?
Kati ya mimi na wewe nani ajielewi?
Hivi wewe, hebu fikiria. Sawa. Kama tusingetokea msibani, watu wangefikiriaje? Si ndio ingekuwa sababu ya watu kuanza kutuhisi kwamba sisi ndio tumemuua? Haya, hebu jiulize sasa. Wewe hujatokea msibani, Saidi hajatokea msibani. Unafikiri nini jamii inafikiria? Tumia akili.
Itacha Nyasa, mimi nakwambia kila siku, katika watu wote mimi na Saidi tumefanya jambo la maana na jambo zuri sana. Hivi tuseme tu wakakuhisi pale, wakakushika, wakakuoje, sisi hatujakamatwa.
Wanahisije wakati ni msibani?
Wanahisije wakati ni msibani? Si pale katika msiba watajadili jambo kwamba huyu marehemu alikufaje? Hujawahi kuziona hizo story katika msiba mingine? Lazima marehemu aongelewe alikufaje, marehemu alikuwaje, lazima litaongelewa. Vipi wakakuhisi wewe?
Alafu sikia. Hivi unakumbuka mimi ndo niliwaambia tusimuue. Mimi niwashauri tuchukue pikipiki tuachane naye, mkalazimisha mkamuua. Alafu bado mnanilaumu mimi. Alafu mlivyo wapuuzi, mmeshaua baada ya kwenda msibani kwenda kujizuga, hamuonekani hata msibani.
Kujizuga kwenda kujizidishia dhambi tu huko. Unaona, mimi nilikuwa pamoja na wewe, ila Saidi.
Haya, Saidi yuko wapi?
Kuhusu Saidi, nachokumbuka alikimbilia porini na sisi ndo tuliondoka na pikipiki tukakuja nayo mjini.
Ehe. Vipi kama atakuwa amekamatwa na polisi? Si mtakuwa mmeingia matatizo nini?
Sio tutakuwa tumeingia matatizoni mimi na Saidi. Tutakuwa tumeingia matatizoni mimi, wewe na Saidi. Mbona unapenda kujitoa?
Mimi tena?
Mimi tena. Kwanza wewe ndo chanzo, nilikwambia uendeshe ile pikipiki umeiacha polini mpaka Saidi. Hatujapata pikipiki tumeambulia tu kumuua rafiki yetu.
Tena na mimi.
Sasa tena na mimi, wewe ndo chanzo.
Mimi niliwaambia tusimwete.
Hata nimekuja hapa. Wazima.
Wazima shemeji, mambo.
Hivi mbona shemeji, si nimeuliza Saidi yuko wapi? Mbona hamniambii ukweli?
Shemeji, ungekuwa tunajua Saidi yuko wapi, tungekwambia, maana siku zote inazoeleka tunatembea tukiwa watatu. Si wenyewe hatuelewi mpaka sasa hivi Saidi tunampataje. Ndio maana tukawa tumekutana na ndugu yangu hapa ili tujue tunampataje Saidi. Au unasemaje ndugu yangu?
Sasa nyie mtanijibuje eti hamjui alipo? Wakati siku zote waga nyie mpo watatu, na mara mwisho kama sikumbuki vizuri mlikuja wote nyie mkaondoka wote.
Shemeji, kwa sisi wanaume waga tuna michongo fulani kwamba tukiwa na mchongo waga tunapenda tupate hela kubwa. Kwa hiyo kuna muda hatuwezi kuwajulisha wenzetu madili. Kwa mfano Saidi anapenda sana kujitenga peke yake, inawezekana akapata dili kubwa akaona kugawana na ndugu zangu itakuwa sio vizuri, bora kaenda kufanya mwenyewe. Hatujui, tungekuwa tunajua tungekwambia. Kwa hiyo unamaanisha nini? Kwamba tumemfanyia kitendo cha kikatili Saidi?
Sasa kwa nini nyie msijue rafiki yenu yuko wapi?
Hilo ndilo sisi mpaka sasa hivi tunashangaa kwamba Saidi alitufanya au alienda wapi, hatujui. Tungekuwa tunajua shemeji, tungekwambia, wala tungekuwa tunajua Saidi yuko wapi, tungeenda kumtafuta. Shemeji, wewe vumilia, acha kulia, amini kwamba Saidi atatoka akiwa hai. Kama amepotea tutampata na atakuwa hai.
Shemeji, wewe fanya nenda. Ukishajua Saidi yuko wapi, sisi tukujulisha. Sawa shemeji?
Haya.
Usilie shemeji, atapatikana tu Saidi.
Umeona sasa? Na ulipokuwa unaongea kwa kupayuka, vipi kama atakuwa amesikia?
Na wewe ndo chanzo cha mimi mpaka kupayuka. Kasikia nini? Angekuwa kasikia angeongea kwa sasa nani?
Nishakwambia tumia akili, hakusikia. Ukikamatwa mnaomba usinitaje. Kila mtu apambane kivyake.
Yaani nikikamatwa nitahakikisha mpaka na wewe umekamatwa.
Jamani, hao watoto wana shida gani? Ah. Ndio shida ya kupanga nyumba zenye watoto ah.
Ah, ndugu yako tuna shida kidogo, na shida na usafiri.
Baskeli yangu?
Eh, baskeli yako na shida nayo, nataka niingie mara moja, unajua shemeji yako kaniagiza. Si unaona nilivyovaa hivi? Yaani ni haraka tu ili kwa sababu nisijaibishe mtoto wa kiume kutembea hivyo sio vizuri. Nimetoka tu kazini shemeji yako, oh nataka ile mambo yetu, kwa hiyo kaninunulie. Sasa ndo nataka niingie dukani, siwezi kuingia hivi nikapita mtaani kote wakaniona mimi niko kama fala nini. Sema nahitaji sasa baskeli ili usafiri uwe chap chap ili hata mtu akitaka kunidiscuss anashindwa kunidiscuss.
Aisee, baskeli naiheshimu sana, naipenda sana. Kwa makini.
Haina shida, hilo limeisha.
So ondoka hapo rudi
Limeisha, limeisha. Ukitaka irudi hata kama mpya inarudi.
Ikibidi uioshe kabisa huko.
Wewe naye kaa kimya, baskeli sio yako, unaanza kuongea nini? Chuma ya brother si ya brother yako, kwani yako?
Ana uchungu na mali za kaka yake bwana.
Ana uchungu na mali za kaka, anashindwa kuwa na uchungu na mali zake.
Kwa makini barabarani. Hapo mbona unaongea sana? Vipi wewe paroko na mabilioni unapita huku, nini shida?
Hizi anga wapitagi ndugu yangu. Sogea mbele.
Kwenda wapi?
Sogea mbele tuongee kidogo.
Sasa huo utumishi ndio tunaotaka sisi. Kikubwa hapo dondosha tu mazaga uondoke.
Huo utumishi anaosema yeye si hatuna.
Dondosha mazaga uondoke. Wote na hapo. Tunataka upako wako huo, sisi tukaishi.
Hivi simu kama hiyo.
Angalia vizuri, hata sadaka atakuwa nazo huyu.
Ya basi.
Sehemu hii kwanza. Ah, pita nenda nyumbani.
Salimie.
Wewe nini bwana? Nenda basi.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi, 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 kisasi cha mzimu.
Vipi wewe? Wewe kule. Mbona kuja kinyonge hapa hauna baskeli?
Blaza, nishakuwa na utani na wewe? Hamna, si ndio?
Ndio nakushangaza.
Ah, naomba unisikilize. Nishakuwa na utani na wewe, nishawahi kuwa na utani na wewe.
Hebu ongea basi nakusikiliza, ongea na kusikiliza.
Yaani sijui nianzie wapi, sijui kama utanielewa.
Anzia hapo hapo nitakuelewa.
Kwa ile situation iliyonikuta, haki ya Mungu hata watu wa pale wote hawajaamini. Yaani ukisikia ile hawaamini macho yao, mimi mwenyewe sijaamini macho yangu. Hata wewe nikikwambia blaza utaniona kama mgaigai.
Mbona ongea maneno mengi niambie? Nini shida? Baskeli yangu iko wapi? Mbona sikuelewi?
So umeniazima baskeli?
Tumefika pale tumefika sijui na nani. Nimefika pale dukani. Nimepaki baskeli vizuri, naingia kuhudumiwa. Baskeli simeanza kujichanga peke yake imeondoka.
Oa, acha kunitania.
Mimi kitu ninachokwambia ni serious. Yaani ndio maana nimekwambia nishawahi kuwa na utani na wewe.
Hivi dogo sasa wewe kuna wapi baskeli inajichanga yenyewe?
Huyu baskeli kauza, huyu baskeli.
Wewe dogo nyamaza, ndio maana siongei na wewe, naongea na baba zako.
Wewe nyamaze.
Oa, oa.
Wewe nyamaze, niona bwana.
Wakati maazima baskeli yalikuwepo. Anajua yote. Manake akuuliza. Baskeli yangu iko wapi?
Baskeli imetembea yenyewe. Sasa dogo unanikagua baskeli nyuma, baskeli naweza nikaiweka kwenye manani, hebu acha unani wa mambo yako.
Baskeli inatembeaje yenyewe?
Baskeli mimi mwenyewe ndio nashangaa, ndio nimekuja kukwambia, ndio maana nikakwambia brother, mimi nishawahi kuwa na utani na wewe. Ah!
Dogo, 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 naona unaletea masiara.
Alo.
Naona unaletea masiara.
Brother, tusikilizane brother. Mimi baskeli yako mimi sijaiba wala sijauza. Ila sielewi situation gani imetokea, baskeli imejichanga yenyewe imeondoka, sijui hadi imeondokaje.
Sasa iko wapi?
Ndio maana nikwambia na utani na wewe.
Oa, unamwelewa?
Kauza huyu.
Wewe dogo usikazie kauza, ujue aliyonikuta, ungeaona wewe mwenyewe ungeshangaa.
Dogo, dogo. Sitaki masiara na. Sawa. Nataka baskeli yangu. Nataka baskeli yangu.
Kisu na macho brother hicho.
Kisu na baskeli. Kisu na baskeli. Unashangaa. Oa. Hebu nenda katafute baskeli yangu. Katafute baskeli.
Brother baskeli.
Nenda katafute baskeli usilete masiara hapa wewe.
Nimejitaka yenyewe.
Baskeli inachanga changa. Oa wewe.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi. Kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi.
Simu yangu mimi nani nikachukua simu yangu? Na hapa nilivyobaki nimebaki peke yangu. Huyu aliyechukua hii simu ndio yule yule aliyechukua baskeli yangu. Hiki kitu kinawezekanaje? Mbona baada ya kifo cha Paulo ndo haya mambo yameanza kutokea. Baskeli imeondoka ya watu. Sijakaa vizuri leo simu yangu imepotea. Na niko nyumbani peke yangu. Kusema Mama Kevi, Mama Kevi hayupo. Hili swala inabidi niwe serious nalo.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi. Kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye nini nijiepushe? Kisasi, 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 kisasi cha mzimu.
Paulo?
Kanaje?
Kisasi, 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 kisasi cha mzimu. Damu inanitesa, damu inanitesa, damu inanitesa, damu inanitesa.
Halo?
Bila shaka umetambua kuwa unaongea na Paulo.
Paulo?
Nyasa, usijifanye hujui sauti yangu. Sasa naomba unisikize kwa makini. Wanasema damu ni nzito kuliko maji, lakini damu yangu ni nzito mara mbili ya uzito wa dunia. Una siku chache sana za kuishi duniani.
Haiwezekani. Hapana. Haiwezekani.
Natamani dakika zirudi nyuma, niache ubaya nifanye wema, fimbo ya kisasi iniepuke. Kisasi kila kukicha mauza uza, maumivu mateso kupitiliza, nifanye.